Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu libarikiwe. Karibu katika makala za neno la Mungu. Leo tutajifunza somo lenye kichwa kinachosema ni kwa namna gani upendo husitiri wingi wa dhambi? Tusome kitabu cha Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Awali ya yote ni muhimu kufahamu maana neno kusitiri, na vile vile ni muhimu kufahamu ni nani ambaye anasitiriwa dhambi zake. Je, ni yule anayependa au yule anayependwa? Neno kusitiri maana yake ni kufunika au kuficha. Mtu aliyevaa nguo za kufunika mwili wake wote, maana yake mtu huyo kavaa nguo za kusitiri mwili wake, ili kwamba asibakie kuwa tupu. Sasa tukirudi kwenye huo mstari katika Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 8, maandiko yanasema au yanatuelekeza kuwa upendano husitiri wingi wa dhambi. Sasa dhambi zinazositiriwa au zinazofichwa si za yule anayependa, bali ni za yule anayependwa. Na zinasitiriwa kwa namna gani? Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13 kuanzia ule mstari wa 4 hadi wa 5 ili tuweze kuelewa. Maandiko matakatifu yanasema, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Hapo tunaona mwisho anasema kuwa upendo hauhesabu mabaya. Sasa kutohesabu mabaya ndiyo kusitiri dhambi. Maana yake ni kwamba mtu mwenye upendo maisha yake yote yatakuwa ni ya kusamehe na kutokuweka kumbukumbu ya mambo mabaya anayofanyiwa na watu. Katika kitabu cha Mathayo sura 18 kuanzia mstari wa 21 hadi 22, maandiko yanasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Mfano mzuri wa mmoja aliyeweza kusitiri wingi wa dhambi nyingi ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa upendo wake mwingi alijitoa nafsi yake kuwa sadaka ili sisi tupate kusitiriwa dhambi zetu zilizo nyingi. Kwake yeye tumepata ondoleo la dhambi na msamaha wa uhakika. Tukiwa ndani yake hatuhukumiwi. Mtume Paulo anazidi kuliweka wazi hili katika kitabu kile cha Warumi sura 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliositiriwa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Je, na wewe leo dhambi zako zimesitiriwa na kuondolewa kabisa? Kumbuka, dhambi zako haziwezi kuondolewa kama haupo ndani ya pendo la Kristo, kwa sababu upendo pekee ndio unaositiri wingi wa dhambi. Manake kama haupo ndani ya upendo wa Kristo, basi hauna msamaha wa dhambi. Sasa utauliza, unaingiaje katika pendo hilo la Kristo na kupata msamaha wa dhambi? Unaingia katika pendo la Kristo kwa kutubu dhambi zako zote huku ukiwa umemaanisha kuziacha kabisa, na vile vile kwa kubatizwa katika ubatizo sahihi, na vile vile kupokea Roho Mtakatifu. Baada ya hapo dhambi zako zote zitaondolewa na kuwa mrithi wa ahadi za Mungu. Na vile vile unapohubiria wengine habari za pendo la Kristo na hata wao wakaingia katika pendo hilo kwa kutubu na kuacha dhambi zao, basi utakuwa umewasaidia dhambi zao kufunikwa na pia kuokoa na adhabu ya ziwa la moto, sawasawa na maandiko yafuatayo katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 hadi 20. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Bwana akubariki, Bwana akulinde. Maran Atha.